Ni moja miongoni mwa updates kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Hivi nikuulize swali. Je, mende ana ladha gani? Mkojo je? Wakati unafikiria kunipatia majibu kuhusiana na swali hilo, waajiri yuko nchini China wawalisha mende wafanyakazi kwa kushindwa kufikia lengo la biashara. Wasimamizi katika kampuni ya Kichina wamefungwa jela kwa kuwaadhibu wafanyakazi walioshindwa kufikia malengo ya mauzo kibiashara, kunywa mkojo na pia kula mende, vimearifu vyombo vya habari. Polisi wamechukua hatua baada ya video kuwaonyesha wafanyakazi hao wakichapwa na mkanda na kunywa kitu kionevu chenye rangi ya njano. Mameneja watatu wamehukumiwa kifungo jela kati ya miaka 5 na 10 kutokana na tukio hilo, linaarifu gazeti la Morning Post limearifu hivyo. Video hiyo imekuwa maarufu mtandaoni na watu kutumiana kwa wingi kwenye mitandao nchini China na tovuti mbalimbali ikiwemo tovuti ya Weibo iliyoweka video hiyo inayomwonyesha mwajiri wa kiume akiwa amesimama katikati ya mduara akipigwa mjeledi. Wafanyakazi wengine inaarifiwa kuwa ukiwa ni mwajiri katika kampuni ya ukarabati majengo katika mji wa Guangzhou, si ajabu kuonekana ukinywa kimiminika chenye rangi ya manjano kilichowekwa katika kijikombe cha plastiki huku ikiwa umebinya pua yako. Ujumbe ulionaswa kwa picha uliosemekana kutoka kwa wasimamizi wa mgahawa huo zilijaa vitisho kwa wafanyakazi kwamba watalazimika kula mende kutokana na uwajibikaji wao mdogo kikazi. Kwa mujibu wa chombo cha habari nchini humo, aina nyingine ya aibu na adhabu katika kampuni hiyo ni pamoja na kunywa maji ya kutawaza yaliyoko chooni ama maji ya siki na kunyoa vipara vichwa vyao. Polisi katika kata ya Zunyi waliwatia mbaroni mameneja watatu na baadaye kuwahukumu kifungo cha maisha jela. Katika siku za hivi karibuni imekuwa ni mastaajabu kwa makampuni ya Kichina kutumia adhabu kama hizo kuadhirisha ama kuwatia moyo wafanyakazi wao. Taarifa za hivi karibuni zinaarifu kuwa kumekuwa na mifano ya kesi kama hizo kwa wafanyakazi kupigana makofi wenyewe kwa wenyewe kwa lengo la kuongeza ari kazini na wafanyakazi kulazimishwa kutambaa barabarani ama kubusu mapipa ya takataka kama adhabu za kuongeza mshikamano kazini. Kampuni hiyo pia inaarifiwa kushindwa kuwalipa wafanyakazi wake mishahara kwa muda wa miezi 2 iliyopita, na wafanyakazi walikuwa na hofu ya kuzungumzia swala hilo kwa kuhofia kupoteza malipo yao endapo pia wataacha kazi. Endelea kuwa karibu na Riyadh TV Online ZNZ kwa kuendelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili usipitwe na habari yoyote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ.